Karibu tena kwenye chaneli yetu, mahala unapopata burudani safi ya kile unavyostahili kupata. Usiache kusubscribe. Je, unaijua filamu inayoitwa Fast and Furious? Leo tunakuletea uhalisia wake kwa namna ilivyotengenezwa au walivyoigiza hadi kuwa movie kamili kwa maana ya behind the scene, seti yake kwa ujumla. Je, unadhani ni nini kinafanyika zaidi? Kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa video hii. Vipo vitu vingi sana vya kujua na kujifunza zaidi.
Na haya ndiyo maandalizi ya movie yetu inayoitwa Fast and Furious. Najua kama ni mara ya kwanza kuona maandalizi ya movie kama hivi, huenda ikakushangaza na ukawa na maswali mengi ya kujiuliza kwa nini au kivipi movie inaandaliwa hivi. Ondoa shaka kwa sababu upo na mimi Triple MTZ, nitakufafanulia kila kitu kwa kudadavua na kukuelezea kwa ufasaha zaidi ili upate majibu ya maswali ambayo huenda ulikuwa au ukawa unajiuliza na bado haujapata majibu yake kwa usahihi. Ukweli kwamba asilimia kubwa ya filamu kwa wenzetu mara nyingi huwa wanatumia studio kushuti filamu zao. Studio kivipi? Yaani, uandaaji wa filamu na filamu yenyewe uhalisia unatofautiana, na ni kwa sababu ya teknolojia kukua zaidi pamoja na uwekezaji mkubwa kwenye masuala ya filamu, vitu vingi huwa havina ule uhalisia husika. Mfano, kama hapa unaona maandalizi ya baadhi ya scene kama za barabara, magari yanayoundwa ili kutengeneza au kuleta maana kama yenye uhalisia husika, yaani kuna namna wanafanya kuleta uhalisia ili hata kama ukiangalia filamu unakubali kabisa kuwa ni kama ajali au hapa kweli magari yamegongana. Na nikupe tu true story. Kama haujaangalia au haujayajua maandalizi ya filamu za hawa jamaa, sio wa kuiga kabisa, maana kuna namna wanakushawishi uhisi au uone kama vile kuna uhalisia wa live kabisa.
Angalia kama hapa wapo kwenye uandaji wa railway, kwa maana ya barabara za treni na baadhi ya vituo vyake vyote na vyote vinavyohitajika kwa kutumia box gumu au mbao za aina kama singibodi, wanazikata na kuunda kile walichokusudia kutengeneza kama barabara, vijumba ambavyo kwenye filamu huonekana kama nyumba kabisa au ofisi fulani ya kituo fulani. Vinaundwa na kutengenezwa kwa ufasaha zaidi ili kukamilisha kinachotakiwa au kuhitajika kuhusika. Yaani kila kilichopo eneo la mahali wanapohitaji pawepo kwenye filamu kinawekwa. Wakishamaliza kutengeneza, wanatumia rangi kuleta uhalisia zaidi ili kutoamianisha kuwa ni maeneo husika. Lakini kiuhalisia tu, hapo kuna kazi kubwa inafanyika hadi kukamilisha yote hayo yatakayokuja kuonekana kwenye filamu husika. Na hapa, hii ni barabara ambayo hata wewe mwenyewe unaona kabisa kuwa hii ni barabara husika na ni maeneo fulani. Zinawekwa kila kilichopo barabara kama mataa, alama za punda mlia, yani kiufupi ni kila kitu kinakuwepo ili kukupa uhalisia husika. Pia wanatengeneza magari ya kuunda na train ili wakupe maana kamili na ukiangalia filamu uelewe kinachoendelea kwa uhalisia husika. Na madhali inaboreshwa kama ilivyo.
Wanatengeneza kila aina ya gari linalohitajika na train pia wahusika kama wanaocheza filamu huwa mara nyingi wanaweka midoli inayofananishwa na muhusika, maana udogo wa vitu wanavyoviunda haiwezekani mtu kuingia kutokana na udogo wa kitu ukilinganisha na ukubwa wa mtu. Ila baada ya hapo wakimaliza kushoot, zinafanyika editing ili kuendana kwa kilichotengenezwa na kinachohitajika kwenye filamu. Lakini haina maana kuwa watu hawahusiki au hawashiriki. Hapana, hii wanaifanya kwenye zile sehemu ambazo huwa ni hatari kumhusisha binadamu, ambapo anaweza pata madhara kama kwenye ajali, makorongo, kwenye madaraja na sehemu za hatari zaidi ambazo binadamu wa kawaida hawezi kabisa hata kujaribu, anaweza kuhatarisha usalama wa afya yake na uhai. Inatumika akili sana ili kufanikisha wanachokusudia kuandaa. Hapa sasa ndipo maandalizi yanapotokea kwa upande filamu inakupa uhalisia, ndio uelewe tofauti kati ya utengenezaji na uhalisia wa kinachoonekana kwenye filamu husika, ambapo asilimia kubwa vitu vinaundwa ili kukupa ladha husika inayokuburudisha Hadi unahisi kukutana na uhalisia kuhusika kwenye filamu.
Wakishamaliza kuunda kila kitu, wanaweka midoli walioitengeneza yenye kufanania na wahusika wanaohitajika, alafu kama sini ya ajali, zile gari zilizoundwa wanazigongagonga ili zionekane zimebondeka na ajali iliyosababishwa, huku ile midoli bado ikiwemo ndani ya gari kama wahusika. Wanaelekea tena eneo husika linalohitajika kuonekana kwenye filamu, wanapiga picha kwa ajili ya mabango ili kuweka pembeni ya barabara kuleta uhalisia zaidi. Wakishaweka hapo sasa ndipo wanapoanza kazi ya hiyo scene. Hapa sasa wanaanza kushoot filamu yao. Kwa namna hii wanakaa kwa karibu sana ili kuleta ukubwa wa vile walivyovitengeneza kutokana na udogo wake ili kuleta uhalisia zaidi. Na hivi ndivyo filamu inakuwa na muonekano wenye uhalisia. Kama ni ajali inaonekana kwa umakini, magari yanaonekana vizuri kwa ukaribu zaidi, barabara zinaonekana vizuri kwa ukaribu na treni ikiwa inakuja kama treni husika. Na hivi ndivyo mambo yanawekwa kwenye mfumo na kukupa uhalisia ambao huenda kuna muda hauwezi kudhania kwa ulichokiona. Kwa jinsi wanavyowajibika kufanikisha kwa utengenezaji wa filamu nyingi ambazo naamini huwa unazitazama sana na kutojua kilichopo nyuma ya kamera kabla ya stori haijawa filamu kamili. Na huu ndio mwisho wa stori yetu kwa siku ya leo. Kama kuna ushauri, maoni au kama kuna sehemu haujaelewa zaidi, tugle maoni yako kwenye comment hapo. Pia sapoti yako ni muhimu sana kwenye channel yetu kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii. Mimi ni Triple M TZ.